Kweli nashukuru Yesu amenitendea. Yesu amenitendea kupitia mtumishi Gadi amenitendea. Nitakuwa ni mwingi wa kama sitashukuru mimi itakuwaje? Kwa kweli mimi nilikuwa na uvimbe, kwa watu ambao walikuwa wanielewa na waliona kama kituko. Mimi nilikuwa naishi na uvimbe miaka 4, na sio kwamba nilikuwa napenda. Nilienda Palestina nikagundulika kuwa na uvimbe. Siku nikamkuta dokta kama mwanangu hapa, akanambia, mama, una uvimbe, una matatizo ya mifupa na uvimbe, dawa ya uvimbe ni operation. Nikamwambia sawa baba, nimesikia. Sasa na operation na nini? Hela sina. No, ikawa tu nitapata hela wapi hapa sana. Na eneo kubwa, lakini kila nilipojaribu kuliuza haliuziki mpaka hivi leo. Unaona?
Ili ukafanya operation.
Kwanza kabisa nitakuwa sijamtendea mema mwanangu Benedict.
Nani?
Benedict.
Ndio. Yuko hapa.
Ambaye aliyenielekeza. Hayupo hapa, kuna binti yake Eliza yuko hapa naimba.
Ah, sawa sawa sawa. Ah, sawa, yule pale.
Ni mjukuu wangu kabisa.
Sawa, atakuja baada ya jioni.
Kwa sababu mjukuu wangu kabisa, bibi yake na mimi tumezaliwa hao wawili tu.
Mjukuu wako kabisa. Ah, sawa sawa.
Yeye ndo aliniambia siku nasikia simu kanipigia Benedict. Akanambia, mama mdogo, ile tatizo la uvimbe litaondoka. Nikamwambia, ananiambiaje? Akanambia njoo, kuna mchungaji huku anatenda miujiza.
Yesu anatenda muujiza. Piga makofi namna hiyo. Sisi tu wanadamu tu.
Nikakubali. Nikamwambia Beno, anajua anafanya masiara mwaka wa 4 mimi na uvimbe, si utakuwa tayari umeshakuwa mkubwa. Kweli mimi nitatendewa miujiza, nimeshatembea makanisa mengi, kila kiniambia huwa naenda. Mama twende hapa naenda. Naona. Naambia sawa nakuja. Akanambia tafuta siku Jumamosi. Kweli nikaja Jumamosi, nikalala pale, Jumapili nikaja hapa.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Moshi Bar.
Kibao.
Moshi Bar.
Moshi Bar iko.
Gongo la Mboto, Moshi Bar lelini.
My God. Sawa.
Gongo la Mboto, Moshi Bar lelini.
Ndio, ndio, ndio.
Basi nikaja nikafika hadi hapa. Kweli siku ile nikapokelewa. Uliniombea. Lakini katika naona pengine nilikuwa bado, mimi najua siku ile ile ilikuwa tayari, lakini ile imani yangu ilikuwa bado naona hata sijapona. Nafikiri nirudi tena siku ya pili, Jumapili nyingine iliyofuata iliyokwisha.
Ndio.
Ukaja ukaniombea. Kwa kweli sehemu niliyokuwa nasikia nakandamiza, hata mtu namwambia nikandamize afanyeje? Hasikii chochote. Hasikii chochote.
Kwa hiyo mama ulikuwa unatafuta uvimbe kama upo ama kwa kama unautafuta kwa lazima. Watu wagandamize.
Yaani nagandamiza kabisa. Yaani kwanza ni hapa ilikuwa mtu asiniguse au chochote ni sana.
Wakati wakati ulikuwa unasikia maumivu kabisa unateseka.
Nilikuwa nasikia maumivu nikigusa.
Hebu pigeni Yesu makofi namna hiyo. Piga makofi ya Yesu Kristo.
Basi
Unamshukuru Mungu.
namshukuru Mwenyezi Mungu ameniponya. Jumapili nimekuja tena hapa nikaombewa. Jambo lingine la kushukuru zaidi, nilikuwa na binti yangu. Binti yangu alitolewa barua akiwa na mimba ya miezi 3, lakini sisi tulikuwa tujagundua. Mchumba akaleta barua, kumbe ule ulikuwa janja janja, kuonekana anataka mchumba, kumbe walishaharibu. Unaona sasa kilichotokea baada ya ile barua, majibu tumejibu, hamna majibu, kimya, hatuna mawasiliano. Cha kushukuru, yani utaona kama ni ngojera. Siku ile naondoka hapa, nafika nyumbani, mkuta mume wangu. Nilipofika tu bado sijakaa sana, niambia bwana, kuna ugeni wako hapa. Kuna habari gani? Nikawa naogopa sasa. Kuna taarifa njema wa bwana wewe tulia.
Kwa kuwa nilikwambia kuna habari njema unakutana nayo.
Unaona? Basi
Piga makofi kwa Yesu.
akaniambia bwana, hapa wamepiga simu kwa wanataka walete hela. Hela za nini? Kuna binti yetu mmoja akaletewa hela, ni nani huyo? Akanielezea, nikamwambia ah. Naona baada sasa hivi mjukuu wangu, yani huyo mjukuu wangu ambaye mimba ilikuwa hatuielewi. Sasa hivi mpaka tarehe 11. Ni lini? Tarehe 11 mwezi wa 3.
Anatimiza miaka 2. Sasa Jumapili hii ndio nimepata taarifa kuwa watu wanataka kuoa. Tena kwa kusisitiza Jumamosi wanataka waoe. Si unajua Waislamu sasa hivi wamefunga. Lakini wamelazimisha baada ya kufuturu jioni wao waoe, sherehe watapanga baadaye. Swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio unafiki, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siamini. Japo mume wangu yeye hajaelewa nini kinaendelea, lakini mimi nilijua nini kinaendelea kwa sababu mchungaji siku ile alikuwa anasema tunafungua mafundo kwenye miti mikubwa. Wapi? Kweli kwangu imefunguka.